Shoga yangu we.
Haya, kishajiri nini tena kijiji cha kishi matukio?
Kipindi naenda kuokota kuni, si nimekukuta na kaka wawili ma handsome boy.
Huachi, umetuona wapi wakati si njiani hatujakutana na mtu hata huyo mpaka tunafika nyumbani.
Nyie tena Waswahili wanasema usiseme hujaniona, sema sijaona mtu. Haya, nilijua unaolewa.
Acha basi, naolewa. Yule mmoja ni kakaangu na yule mwingine ni rafiki yake, wametoka wote mjini. Uache umbea Habiba, utasutwa.
Shoga yangu we, basi nishakuwa wifi yako.
Dakika mbili hizo, yaani umemwona leo tu nitaka uwe wifi yangu. Umpenda makaka maesa mwewe.
Nyie tena.
Haya, sawa, ila unajua nini? Kuna kitu kipo hapa, nitakuhadisia muda ukifika. Si unaniamini? Sijali.
Nayo weye, kitu gani tena hicho?
Si unaniamini? Basi subiri, nitakwambia tu ikifika muda.
Haya, na ngoja.
Si unaniamini?
Nyie usijali.
Usijali.
Diego, hapa ndo nyumbani kwetu. Kabla kuondoka kijijini kwenda mjini, ilikuwa ni kibanda cha udongo tu, lakini nashukuru leo narudi nakuta maendeleo makubwa sana nyumbani. Naona hata umeme umefika tayari, lakini nimeumizwa sana na msiba babu yangu. Pia maneno ya kaka yamezidi kuniumiza mpaka nafikia kujutia kwa nini nimekimbia sana babu.
Yuza, mimi kuna kitu nimejifunza kupitia kaka yako Digogogo. Yaani yeye alikuwa anatamani sana awe karibu na wewe, hata familia yako, babu yako huyo mzee Digogogo marehemu, lakini haikuwa hivyo. Nilikuwa nataka kukwambia kwamba nilikuwa nataka nikuulize. Umetembea muda mwingi tu mchana tangia tufike hapa, tujaliongea hilo, ila nafasi hii nataka uniambie nini chachu sababu iliyokufanya uondoke hapa kijijini.
Diego, babu yangu alikuwa ananipenda sana, na siku moja nilimuelezea kuhusu maisha, nikamwambia nataka kwenda mjini kutafuta maisha. Alinikatalia katu katu kuondoka karibu na yeye. Hapo ndo nilipochukua maamuzi ya mimi kuondoka nyumbani bila kuaga, na nikashindwa kurudi kwa muda mrefu kwa sababu sikujua nianzie wapi kurudi nyumbani.
Ni historia ya kusikitisha na wala sio jambo zuri ambalo umelifanya, ila ameshapita. Sawa, hayo yote yameshapita Yuza, na nadhani ushatambua makosa yako na usije kujaribu tena kukaa mbali na familia yako, kwa sababu hapa ni nyumbani. Sawa.
Na tulipopotea na mchana, ulienda wapi? Na ni nani ambaye akakuelekeza njia kuja nyumbani?
Wakati tumepoteana pale, kazunguka zunguka njiani, nikakutana na mdogo wako huyu msichana aliotuandalia chakula hapa.
Oh.
Yeye ndo akaniambia kwamba napotea sijui na nini, akanichukua na nikarudi naye nyumbani.
Afu na bahati sana.
Ila kuwa makini. Hichi kijiji ni kizito sana. Sawa.
Sawa. Hamna shida. Mimi nilale bwana. Usiku shakuwa saa ngapi sasa? Saa 6 tena hiyo. Tulale.
Okay.
Za asubuhi.
Nzuri, sijui na mwenzako zatoka jana.
Ah, salama tu. Vipi, user yuko wapi?
User yuko wapi? Na mimi ndo wa kwanza kuamka na mimi ndo wa mwanzo kufungua mlango. Sasa ananiambia user yuko wapi? Sielewi.
Ah, naona nimeamka asubuhi simuoni kitandani na najiuliza kwamba kwa nini hakuniambia na hatukuongea kwamba ataondoka leo.
Sijui. Labda muangalie chumbani kwa kaka mara yupo.
Inawezekana.
Basi sawa, muangalie chumbani kwa kaka.
Abdulaziz kiongozi,
Habari za asubuhi kaka.
Nzuri. Haina haja ya kumtafuta Yuzar. Yuzar amepotea, ila mimi Digo Gogo nitamrejesha hapa.
User amepotea.
Kikubwa cha kuzingatia ni wewe hauruhusiwi kutoka nje ya eneo hili mpaka nitapokuruhusu.
Mbona sikuelewi? Kapotea kivipi na nilikuwa nimelala naye ndani usiku?
Sina haja ya kujibu maswali mengi, hususan kwa wakati huu, ila muda ukifika utanielewa. Tutaonana tena wakati mwingine.
Leo ni vibaya sana upande wangu. Samahani, lakini naweza kuuliza kitu kama utojali?
Yeah. Niulize chochote kile ambacho unahitaji kuniuliza.
Sawa. Hivi unaweza kuniambia ni matatizo gani yanawasumbua hata mkafika mahali hapa?
Si matatizo tu, ni matatizo mengi sana. Ilifikia hatua tukawa hatuna raha kabisa. Ni mambo kama mazingaombwe, hiyo shetani ushetani. Tukaona bora tubadilishe mazingira kwa ajili ya kutafuta furaha, maana huwezi kuendelea kuishi sehemu ambayo hauna furaha kabisa. Hivyo Yuzari akaniambia kwamba yupo ndugu zake, ndio hapa ambapo jana tumekuja, lakini kuna jambo ambalo linanifanya niwe mnyonge sana. Jana Yuzari alilala ndani na hakuniambia kabisa kwamba atakuwa na safari aina yoyote leo. Sasa nyie mkiniambia kwamba kama kakako anavyosema pale sijui kapotea, hainiingia akilini.
Ila sawa, msijali, kakaangu ndo mtatuzi wa kila jambo hapa kijijini, atawasaidia. Na kuhusu Yuzar atarudi tu, hata usijali.
Sawa, hilo halina shida, lakini nipo na wasiwasi.
Wasiwasi wa nini?
Haya, sawa.
Mimi nishakwambia usijali, kaka atawasaidia tu na mtakuwa sawa.
Haya, sawa, hamna shida.
Basi sawa.
Dadangu anadhani sielewi kitu ambacho anachokifanya. Ila siku nitakayokuja kumkuta naye ndio siku ambayo nitakayokuja kuvunja undugu wetu. Ila kwa sasa acha mvua inyeshe ili tuone wapi itakapovujia.
Niambie unahitaji nini kutoka kwangu niweze kukupatia ukawa na mimi. Nakupenda, siwezi kuishi bila wewe. Ungenipa nafasi ya kuweza kuishi na wewe.
Hivi wewe mwanaume, kwa hiyo wewe kunisimamisha kote ndo ulichoniitia upumbavu huo? Hujaona wanawake wote kijijini mpaka ukaniona mimi?
Hapana, ila nakupenda, ndio maana nafanya yote haya, na ningekuwa sikupendi basi singefikia hapa mpaka leo.
Nilikuambia mapema, sikupendi, sikutaki. Sikukwambia wewe?
Umeniambia Habiba,
Sasa mbona unaletea mambo ya kipuuzi sana wewe? Nishakwambia sikutaki, sikupendi, usinisumbue.
shakataliwa.
Shem. Shem. Vipi mzima?
Mimi si shemeji yako kwamba mimi najua vizuri kwamba nyinyi ni mapacha. Kwa hiyo sasa msijizue sana.
Lakini mbona ni mimi ambaye kila siku nakuja hapa?
Mimi kwamba mimi nawafahamu vizuri sana.
Na naelewa kwamba unatumia nafasi hiyo kwa kuchukua mpenzi wa mdogo wako. Ah, kwani mimi unanionaje? Si uishi na mimi tu, tembea na mimi. Dunia.
Shoga yangu, naona leo kwa huku, alafu naona kama upo sawa. Kwani shida nini?
Wewe acha tu dadangu. Nimekuja hapa, nimekuja kupata ushauri kwako, kwa sababu siku hizi dadangu simuelewi kabisa.
Humuelewi? Shida nini?
Yaani kabadilika sana siku hizi, sio yule unamjua wewe. Na isitoshe kaamua kumchukua hadi bwana wangu.
Bwanako kivipi? Na anajua kama ule shemegi yake.
Mimi mwenyewe nashindwa kuelewa.
Pole sana rafiki yangu. Sasa tunafanyaje? Bwanako hilo anajua kama mpo mapacha?
Sidhani.
Mapenzi yasiwagombanishe nyinyi wawili. Wewe na yule ni baba mmoja mama mmoja, sawa? Relax shoga yangu, mimi hapa najipanga kidogo dogo, kesho tutoke tuende tukale kigodoro. Si unajua tena.
Shoga yangu we, nikwambie, nimeamini ubora mfuko hutegemeana na mzigo. Dangote licha umaarufu wake hapa kijijini haishi kunililia. Leo nikipita sehemu, Habiba, Habiba, nikipita njiani nikenda dukani, haishi kunililia kunililia kila siku.
Ina maana hujaacha tu kumsumbua? Mbona Ngote ni kijana mpole tu, mkubalie bwana.
Shoga yangu we, sina malengo ya kuolewa hapa kijijini. Mie ndoto zangu za kuolewa mjini. Sina saba hizo vijana wa kijijini mimi siwataki, nataka nde zangu nikaolewe mjini.
Haya, sawa, uamuzi ni wako. Acha niwahi nyumbani, maana nimeacha maharage jikoni.
Nawe shoga yangu, haya nenda, tutaonana siku nyingine. Samahani, natumai nijui vizuri.
Bila samahani.
Mimi naitwa Habiba, ni rafiki yake na Sheila.
Oh, Sheila. Huyu Sheila mdogo wake Bigogo.
Ndio huyo.